Yes, naitwa Mr. Deogratias Kilawe. Mimi natoka kampuni ya Mikono Expo Group ambayo ni organizer wa Tanzania Financial Service Conference and Exhibition 2019. Haya ni maonyesho ambayo yanaleta wadau wote ambao ni financial stakeholders wote ambao wanatoka kwenye sekta au kiwanda hiki cha fedha, ambapo kwamba tunazungumzia kampuni za teknolojia, tunazungumzia pia wadau ambao wapo kwenye zile department za teknolojia. Na pia apart from that tunazungumzia watu ambao wanahusika na pamoja na mambo ya financial inclusion, kwamba uwezeshaji au kuinclude watu wote katika sekta ya fedha. Kwa hiyo mkutano leo umeleta zaidi ya watu zaidi ya nchi zaidi ya 18, na pia wamekuja mamia ya watu kutoka kampuni mbalimbali ambazo zinawakilisha kampuni tofauti tofauti. Na ukubwa mwaka huu ni kwamba tumekuwa na washiriki kutoka nchi kama Latvia, ni nchi ambayo hata sifahamu. Pia kuna washiriki kutoka nchi kama India, kuna nchi kama Mauritius, kuna Morocco jana walikuja na leo na juzi, kuna nchi kama Uganda, kuna nchi kama Tanzania imeshiriki, Kenya, Malawi. Malawi imeshare very good example ya mambo ya MFI ambayo imewashtua watu wengi. Kuna UAE, kuna Pakistani hapa and tuna wadau wengine pia wanatoka nchi kama za Nigeria, wame travel all the way from Nigeria kuja hapa katika huu mkutano wa leo. Na kitu kikubwa ambacho kwamba nitaka kwamba kuhamasisha Watanzania, mikutano kama hii ni mikutano ambayo inakuja inaleta wale tuseme magwiji wote duniani wanakuja kwa pamoja, na tuna mindset the future of a financial sector, kwamba kwa kuangalia ku set goal mwaka huu ulikuwa hapa, mwakani tunaipeleka wapi. Na tukumbuke kwamba Mikono Speakers kwamba tunafanya mikutano kama wa namna hii katika nchi tatu so far, ambao tunafanya Nigeria, tunafanya South Africa na pamoja tunafanya na Kenya, na hapa Tanzania ndo Nigeria imekuwa ndo nchi ya nne, sorry. Nigeria imekuwa katika nchi ya nne, maana yake tunafanya Kenya, Tanzania, Nigeria na South Africa. Kwa hiyo baada ya mkutano tunachofuata mkutano mwingine kama huu tunaenda ni nchi ya Kenya. Kwa hiyo tutakuwa Nairobi pale KICC. Kwa hiyo tutakuwa na wadau wengine ambao wa sekta ya fedha na wadau wengine mabanks na fintech na hizi insurtech, kwamba hizi zote zapata kuja kwa pamoja. Na pia kwa dunia nzima kwamba Kenya utakuwa na speaker zaidi ya 100. Mwaka huu hapa Tanzania tumekuwa na speaker 30, lakini Kenya utakuwa ni mkubwa zaidi kwa sababu tutakuwa na speaker zaidi ya 100 katika nchi zaidi ya 50 ambao watapata kuhudhuria. Kwa hiyo kama wadau, kama wamekosa mkutano huu, kuna huu wa Nairobi ambao pia wanaweza wakashiriki pia. Lakini pia kwa mwakani huu mkutano unafanyika February hapa Hyatt Hotel Dar es Salaam. So nashukuru sana ndugu zangu.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.